Tupo na baba yake mzazi na Ali Shabani Kamwe, mzee Kamwe ametoka katika uwanja wa KMC Complex kushuhudia mchezo wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Fountain Gate. Mzee, kwema?
Kwema kabisa, habari zenu?
Salama tu, heshima yako.
Marhaba za shwari.
Ah, shwari.
Ndio wale.
Naona leo mpo kwenye kile cha furaha.
Ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ya.
Kwa mwaka ni ubaya ubwela.
Ndio tunaanza mdogo mdogo. Naona sasa mbona timu imeanza kuchanganya. Timu imeanza kuchanganya sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea mafanikio baadaye.
Mukwala mmepigwa, Mukwala ana mikimbio, Mukwala nini? Leo Mukwala ametia kwenye kamba, una nini la kuzungumza?
Unajua sasa hivi watu wameunga kampeni ya kutupoteza, kututoa kwenye reli. Lakini mwaka huu tumekataa kutoka kwenye reli. Mukwala tutamuunga mkono hata kama atashindwa kufunga magoli ligi yote iliyopo. Lakini tutakuwa na Mukwala, Mukwala na sisi. Tutamuunga mkono ili aweze kupata mafanikio, na mafanikio ya Mukwala ameanza kuyaona sasa hivi. Yeah.
Leo tena mwingine Jean Charles Ahoua amefunga bao lake, bonge goli zuri kabisa. Una comment yote?
Unajua tatizo lilikuwa linahitaji muda. Kwa watu wanaofahamu mpira, hakuna mpira unaojengwa siku moja. Ni kwamba tunahitaji muda, na muda ndio tunaouona. Tuna shida sasa hivi, lakini tunashinda goli za kutosha. Mukwala ameshinda, Ahoua ameshinda, nani Mashaka ameshinda mara ya pili. Haya, Balua ameshinda. Huo ndio mpira tunaohitaji sasa hivi, pasiwe na mfungaji mmoja, pasiwe na superstar kwenye timu. Nataka wote wawe mastar.
Naona Elias Barua leo amefunga. Huyu ni kipenzi cha rais wa Yanga. Engineer Hersi alisema Simba nzima mchezaji anayemvutia ni Elias Barua. Una nini la kumwambia Harris?
Anajiandaa kumvurugia msimu ujao. Hayo ndio malengo yake. Anajiandaa msimu ujao amvurugie, wajifanye wanamtaka. Sisi sasa hivi tuko free. Mchezaji anayetakiwa aende tu ili timu ikae. Yaani yule anamjenga kisaikolojia ili baadaye apate nafasi ya kuweza kumhitaji.
Ni mchezaji gani ambaye amekuvutia katika mchezo wa leo?
Leo Ahoua amecheza mchezo wa kiume. Ahoua amecheza mchezo ambao tulikuwa tunahitajia kwenye timu. Leo hakuwa mchoyo. Penye nafasi ametoa, penye kupiga kwa wakati amepiga, japo hajakamilika kwa 90%, lakini 75 80 iliyofikia inatosha kwa sababu yake bado ligi ni mbichi.
Watu leo kwa mara ya kwanza wamemwona Yusuf Kagoma baada ya waziri wa fedha Mwigulu Lameck Nchemba kuombea msamaha kwa Young Africans wamuache Kagoma endelee na maisha yake kwenye Simba Sports.
Hajatuombea msamaha. Ameona tu asiendelee na kesi kwa sababu ile kesi ilikuwa haina mashiko. Ile kesi haina mashiko. Maana imeshatokea mchezaji kuja kwetu ikashindikana akaenda kwao. Na mchezaji kutoka kwao ikashindikana akaja kwetu. Unajua sasa hivi Yanga wamekalia ugomvi. Hawako tayari sasa hivi kwa ajili ya mpira. Wako tayari kwa ajili ya ugomvi. Wako tayari kwa ajili ya kutoa maneno ya kashfa, kukashfu watu wa timu nyingine. Lakini nasema mwaka huu ni ama zao ama zetu.
Kwa hiyo Mwigulu Nchemba hajakuombeni Kagoma acheze.
Wameelewana wenyewe, wanatafuta tu sifa. Wameona hakuna pa kushika. Kwa tuweze kusema kama Mwigulu Nchemba atuombee nani? Amepata pa, wameona hamna pa kushika, wameamua kujisafisha ionekane kama ametuombea. Lakini pia tunashukuru kwa hilo, amecheza na mafanikio yameonekana.
Tuzungumza kiwango cha Deborah Fernandez Mavambo.
Yule atatuzika. Kile ndio kiwango, hajaziba pengo la Chama, lakini ameushika mpira mahali ambapo Simba inahitaji. Hajaziba pengo la Chama, lakini ameushika mpira dimba la katikati kwa sehemu inayohitajika. Anaendelea ku improve.
Kuna watu wanasema ukiona Simba na furaha ujue Yanga hajacheza.
Hayo ni maneno yao. Na heri aliyookota akaweka mfukoni kuliko ambaye hajaokota ajue ataokota lini.
Kwa hiyo Yanga wajue ataokota lini.
Ajue ataokota lini. Hamadi kibindoni, iliyo chini si ya kwako.
Lakini umeona noma lao jana wamepiga mtu 6.
Wamepiga bomu mochwari, my friend. Wale vijana wamepiga nani bomu mochwari. Mechi ya kwanza kwenu, mechi ya pili kwenu, utasema umeshindana. Lakini tunawapongeza kwa watu waliofikia. Tunawapongeza. Sababu asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Neno lako kwa Azam. Azam unawashauri nini?
Azam, mimi nashauri Bakhresa avunje tu ile timu. Bakhresa avunje ile timu, anapoteza hela yake tu. Hakuna timu pale. Shida ya Azam ni moja, kama waandishi mlikuwa muelewa au mnaelewa lakini mmenyamaza. Shida ya Azam, kuna Simba na Uyanga. Ile timu haiwezi kutengemaa maisha bila kuvunja ule uongozi wote, ukatoka wote wakaweka wakaajiri hata viongozi kutoka nje. Labda inaweza kawa Azam, lakini kwa sasa hivi watasubiri sana.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Tayari?
Ali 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 Ali, journaliste ya solo, journaliste moko ya Tanzania. Baju.
Umeona timu yako?
Nimeona. Na sio mimi, kila mtu yuko naona.
Mkwala umemwona?
Mukwala bara sana. Tanzania amona striker ambao ana nguvu, ana target na ana speed. Kuna muda alikimbia hapa hadi Bamaga na Mali.
Hamuna kama hii, ni baraa sana.
Wao mmepigwa Mukwala, Mukwala sio striker sio na amekimbia kufunga ajui.
Sasa wanaongea si watu ambao hawako najua football, si umeona pale imewekwa tu
Wa.
wa ndani na mguu, ni baraa sana kiukweli. Tuko na timu kali sana Ali, kali sana, kuanzia walio ndani moto, walio nje moto, ambao hawako mwenye hesabu ya kucheza machi moto. Utafanisha na timu gani nyingine hapa Tanzania? Utafanisha na timu gani nyingine? Timu machi iko naisha, wanafanya mazoezi pale, sasa wanakimbia. Hata ukiingia kwenda kuchungulia, wako nafanya kitu gani? Wako nakimbia. Kocha amesema hajafurahia ile kasi ambayo wako naonyesha kwamba ilikuwa ndogo. Kuna timu machi ikiisha tu bila kuwakanda na mabarafu, machi ijayo hawataweza cheza kwa sababu ya kitu gani? Miguu kukamata ganzi.
Timu gani?
Timu ya watu wengine, matimu ingine yote ambayo iko mwenye ligi kuu, timu ambayo sahi inamiliki wazee ni timu gani? Timu ambayo mchezaji akisajiliwa bila mahakama ndio alipe madeni ni timu gani?
Mimi sijui hiyo timu.
Uto utafanisha na wachezaji ambao tuko nao. Kwanza unaona yule mtu gani? Fernandes Mavambo.
Deborah.
Keba.
Deborah Fernandes Mavambo.
Hamuna kiungo kama hii ligi ya Tanzania. Hamuna. Hamuna.
Eh?
Hamuna kiungo kama Fernandes mwenye ligi ya Tanzania.
Jezi namba 17 mgongoni, jezi ambayo iko inavaliwa na Chama. Kwa hiyo unaweza kusema ameziba lile pengo la Chama.
Chama alishanza, yeye ndo tulimupa timu yetu aibebe mgongoni kwa sababu ndo alikuwa mchezaji ya juu sana. Lakini msimu uliopita ambao ni msimu yake wa mwisho Simba, ameondoka hata katika wachezaji 10 mwenye takwimu ile ya wachezaji 10 ligi kuu ya Tanzania alikuwa yuko. Msimu uliopita amaliza na assist ngapi? Hata 5, sijui kama iko nafika. Lakini Fernandes, alafu kitu moya wa journaliste na watu wa upande ya pili, nataka niwaambie kitu moya. Wao ndo waliongea kwamba Chama ni mchezaji ya mechi nyepesi. Chama hawezi machi ngumu. Uko naona eh? Na jana kweli tuliona Chama mwenye machi nyepesi versus Vital'O akaweka assist ngapi?
4.
Ine, uko naona, na akafunga goli.
Na akafunga goli moja.
Zile ndo machi wa Chama, machi ambayo iko na wepesi, machi ngumu masalangani kukimbia tu mle ndani na kuomba maji na kunywa. Kwa sababu gani nakwambia Fernandes ndo kiungo ya juu sana? Fernandes ndo kiungo pekee mwenye ligi ya soka ya Tanzania. Anacheza kama namba 6 kwa maana ya kwamba anakaba. Huko naona eh? Chama huyo nani? Fernandes ndo mchezaji pekee anakaba akiwa mwenye kitu gani? Uwanjani kama namba 6. Yeye huyo huyo anapiga pasi kuunganisha kutoka eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji namba 8. Yeye huyo huyo anapiga pasi wa mwisho kwa maana kama namba gani? Namba 10. Namba ngapi hizo iko nafasi ngapi hizo kwa anacheza?
Mjako K yule. K yule pale K.
Uko naona eh?
Okay.
Ye peke yake. Alafu huyo huyo ana uwezo, ni ball dancer, anachezea mpira. Mchezaji gani mwingine? Alafu kitu kingine anacheza huko anacheka. Wachezaji wengine wote wanacheza wamefumba mdomo. Kufanya kitu gani? Kubalance pumzi. Yeye anacheza anacheka, pumzi anaibalansia vipi? Manake pumzi yake ni pumzi wa juu sana. Na nataka nikwambie journalist, hamna kitu uko najua. Mkataba ya Fernandes ina kipengele, ikitokea amepoteza pass katika mechi wowote ule hata wa kirafiki akatwe $200.
Ha?
Kipengele yake ya mkataba inasema ikitokea Fernandes kama yuko napoteza pass hata match wa kirafiki hata hii akatwe $200.
Moja.
Na tangu ligi iko naanza uliona amepoteza pasi, na ni kipengele ambayo yeye aliweka, ikitokea niko napoteza pasi $200 ikatwe kama mwenye mkataba. Na yeye ndo alisema. Yuko na jiamini. Mchezaji mwingine ambaye yuko na jeuri ya kufanya hivyo, nitajie mchezaji mwingine Tanzania yuko na jeuri ya kufanya hivyo. Kama Dibla, Fernandes, Mavambo.
Sawa. MC Petito, tumzungumzie Jean Charles.